Thomas. Umewezaje?
No, mimi sio Thomas. Sasa naitwa Mr. Zungu.
Kumbe ukifika mjini ukapata maisha na kubadilisha na majina.
Hapana, majina ya kawaida kwetu mjini. Karibu sana mjini.
Asante sana.
Umechoka sana. Shida nini?
Yaani mimi kichwa nileta hapa mjini kakaangu, nimetafuta kazi, maisha ya kijijini magumu sana. Kwa hiyo nimekutana na ndugu yangu, naomba msaada. Nisaidie ndugu yangu na mimi niweze kutoka kimaisha.
Oh, kazi tu mdogo wangu, usijali. Kazi utapata, nitakusaidia. Ni kaka yako niko mjini, shatangulia mjini. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Nitashukuru sana kakaangu, nitashukuru sana.
Usijali kwa hiyo mdogo wangu. Sawa. Naomba tukupe una mawasiliano?
Hamna, sina.
Basi naomba tukupe mawasiliano. Baada ya utanitafuta, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa kakaangu.
Okay, sawa. Naomba nikukabidhi simu.
Asante sana kakaangu.
Line ipo hapa, kila kitu na namba ipo hapo, sawa?
Asante sana kakaangu.
Usijali mdogo wangu, vitu vidogo hivyo kwangu, sawa? Eh, sawa. Kimya.
Sawa kaka.
Haya, karibu sana. Mdogo wangu Irene.
Ndio kaka.
Nimekupigia simu, nimefurahi umeitikia wito wangu.
Kaka, nimeitikia wito.
Sasa basi,
Ndio kaka.
before ulikuja ukisema una shida unahitaji msaada kutoka kwangu.
Ndio kaka.
Nimejaribu kuongea na wakubwa zangu wa kazi, nisema uko vizuri, nyota yako inang'aa, hauna shida yoyote ile mdogo wangu.
Kweli kaka?
Ndiyo.
Aise. Tashukuru sana.
Usijali.
Maana maisha nishachoka.
Kwa hiyo na wewe baadaye utakuwa kama mimi. Utang'aa, utapendeza na utakupenda na kila mtu, na utakuwa na nyota ya kupendwa na kila mtu. Kwa maelezo nitakayokupa pengine yakupelekea kwanza kujiuliza kulikoni. Sawa mdogo wangu, ni vitu vya kawaida kwa watu kama sisi, kwa watu wanaopenda kuwa kama sisi, ni vitu vya sasa.
Yaani mimi nipo tayari kwa chochote kaka. Nipo tayari kwa chochote kakaangu.
Basi okay, sawa, naomba nikupe zawadi hiyo. Sawa, kuna kichupa hapa, hiki hapa mdogo wangu, sawa, naomba ukipokee kichupa hiki, kichupa hiki, sawa.
Ndio kakaangu, nakusikiliza. Ndio. Ndio.
Naomba sana nisikize kwa makini. Naomba unaenda makaburini, umenisikia? Fika makaburini, naomba uchimbe shimo, ukilaze, usikisimamishe, ukilaze, kilale, naomba ukifikie. Baada ya hapo, nahisi umemaliza kila kitu.
Yaani asante sana kakaangu. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile.
Na usijali mdogo wangu, huu ni mwanzo, sawa? Kwa naomba ukafanye kama nilivyokuelekeza, sawa? Naomba usimame, simama. Fanya kama nilivyokuelekeza, sawa?
Sawa kaka.
Okay, sawa.
Aya.
Haya, atekeleze. Oh, Irene. Kulikoni?
Ndio kaka. Nimekuja kupatia taarifa, nimeshakamilisha kila kitu.
Oh, najua kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kufikia kukwambia vile kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo najua kinachoendelea, sawa? Hakuna haja ya kuja kushukuru tena. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyumbani, sawa? Umesikia?
Kwa hiyo mali kaka.
Oh, yaani kuhusu wewe usijali. Kwa mambo yatakuwa sawa. Wewe nenda nyumbani, usijali, sawa?
Tutachukua muda gani?
Wewe usijali, usiwe na haraka mdogo wangu. Nimeshakwambia muda sio mrefu mambo yatakuwa sawa. Unaweza ukaenda. Nenda ukapumzike, sawa?
Ah, sawa. Sawa.
Haya mdogo wangu.
Haya kaka.
Haya, sawa.
Dada jamani wangu. Siniambie dadangu. Siniambie umejuaje hapa?
Mdogo wangu kumbe ni mtu maarufu hivi.
Yaani nimeshuka tu pale stendi naulizia nikaelekezwa mpaka hapa kwako.
Sijui hata nisemie msala wa umaarufu. Unajua mtu anajulikana tu kawaida. Labda ndio hivyo tumezaliwa mastaa ndio hivyo.
Hongera mdogo wangu.
Pole dada yangu jamani.
Asante.
Na safari ya utakuwa umechoka.
Kawaida.
Ndio nilikuwa na nimetoka chumbani kwa nataka nikaandae kifungua kinywa hapo sasa hivi. Mtana na mgeni. Damu karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Vipi mbona kinyonge hivyo?
Acha tu mdogo wangu.
Shida nini?
Unajua kama mama alifariki,
Tumebaki watu wawili tu mimi na wewe. Na tayari ushanipata ndugu yako. Nitangulia mjini, Mungu kasaidia, ila usijali, tutaongea stori zingine baada ya kupumzika. Najua utakuwa umechoka eti uchovu wa safari. Naomba tu eti nyamaza.
tumebaki mimi na wewe tu. Halafu nilimaliza masomo yangu ya sekondari. Kama unavyojua huko nyumbani maisha yetu yalivyokuwa. Hapa natakiwa niende chuo lakini sijui naendaje yani.
Hii ni kuhusu masuala ya chuo, sijui kusoma wala tu usijali. Yote hayo mambo yameshaisha. Hebu cha muhimu, twende kwanza ukaoge, badilisha na hizo nguo, nikupeleke na saluni ukasuke. Sawa? Maana si unajua napenda maisha ya bata hayo. Okay, twende nikupeleke chumbani ukaoge na kuoga huko huko.
Sawa.
Okay, twende. Sasa hivi nimepata nini? Damu huko mjini. Sawa.
Madam Eleni. Madam Eleni. Madam Eleni.
Boss.
Vipi, uko sawa?
Kiukweli bosi, sipo sawa. Yaani kiukweli bosi, nimepokea taarifa mbaya kutoka kijijini kwetu. Sikufahamu kama itakuja tokea yote hii. Mamangu mzazi, bosi, mamangu mzazi. Nimepokea simu kutoka kwa dadangu. Mamangu mzazi amefariki. Bosi, unacheka, wapiga makofi.
Vizuri sana. Vizuri.
Nitafuta utajiri nimsaidie mamangu, lakini sasa hivi.
Madam Eleni, ilipaswa ufurahi. Before unakumbuka ulisema una shida, unahitaji msaada. Kwa hiyo ndio msaada wangu kwako Irene.
Sawa bosi, lakini hapa nilizungumzia maisha ya mama yangu, nilizungumzia maisha ya mama yangu.
Haupendi maisha mazuri? Au of course, upendi maisha mazuri? Upendi maisha mazuri?
Leo mamangu hayupo, sasa nitaishi vipi sasa bila mamangu?
Sawa. Inapaswa ufurahi.
Yaani utajiri wote, pesa zote nilikuwa natafuta kwa ajili ya kuja kumsaidia mamangu. Nina watu watatu tu muhimu kwenye maisha yangu, mama, dada yangu na mimi mwenyewe ndio nilikuwa najipambania.
Basi hao waliobaki ndio utawasaidia.
Sasa hivi hayupo.
No, sio muda kwanza kujibishana mimi na wewe, ishatokea.
Kinachoniuma, mamangu amefariki, hajatumia pesa zangu.
Naomba unisikize. Ulikuja ukidai kuwa una shida, unahitaji nikusaidie. Wewe unahisi kwamba utajiri unapatikana kirahisi kama unavyodhani?
Sawa bosi, lakini kwa nini haukunielewa?
Naomba unisikilize, naomba unisikilize.
Basi nielewe masharti.
Ulikuja unadai hapana. Yaani labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Tayari wewe tayari ni mwanachama kamili. Unanisikia? Kwa hiyo unapopata taarifa ya msiba ya ndugu yako unapaswa kufurahi kwa sababu ni moja ya mafanikio yako tayari.
Haipo sawa kiongozi.
Umenielewa?
Mbona masharti naona kama
Basi naomba mimi nikuache, kuto umetulia, mimi naondoka.
Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umekata na shina na shina, sina ngenembwe tulimetulizana, ila lawama tukizaongozana, kila paki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani.
Irene,
naenda huko kwenye shughuli zangu kidogo.
Okay. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuage. Kesho kutwa nitaondoka chuo.
Kesho kutwa tu jamani. Mbona imekuwa haraka sana jamani? Likizo ya timu mbona imeisha haraka sana.
Hapana, sio fupi. Sema tu ulikuwa umenimisi ndio maana unaona kama likizo fupi.
Yaani hata sijaenjoy na dada yangu. Yaani nimekuwa busy tu jamani.
Usijali.
Ila nitakukumbuka.
Kumbuka pia mpenzi.
Alafu unasema nini kweli kesho kutwa?
Ya kesho kutwa
Ila usijali, nitakufurahisha.
kweli.
Kuna zawadi fulani hivi nitakuletea. Unajua ndugu yako sina kitu kibaya. Usijali.
Nakuamini mdogo wangu.
Ila nitakumiss kweli dada yangu maskini.
Usijali mama,
Kwa hiyo sasa hivi naweza kubaki peke yangu jamani. Kwa hiyo na siku mbili tu na bado ndani.
Mm.
Na nilivyokuwa busy sasa hivi ndugu yako.
Naona.
Ila usijali. Kwa hiyo kitu kukuletea utafurahi.
Mhm. Kweli.
Utaenjoy. Yaani huko chuo ni boss.
Okay mama.
Ngoja mimi niwahi maana naona siku zinakuwa nyingi.
Haya poa mpenzi.
Ya mwanzo kuhusu swala lile la mdogo wangu, maana umekuwa msaada wangu mkubwa sana toka nimefika hapa mjini.
Ndio.
Maana kama masharti ishatimiza kila kitu, na kuhusu mdogo wangu nimeshaongea sana, na uliniahidi kwamba utanisaidia mimi pamoja na familia yangu. Sasa sijui hicho kitu nakionaje bosi wangu.
Sawa. Ni vizuri. Nakumbuka mshanifuata mara kadhaa ukiniambia swala hilo. Sidhani kama kuna kipingamizi kuhusu swala lako kwa sababu wewe ni mmoja ya mshirika mwenzangu. Tayari wewe ni mwanachama mwenzangu. Shakupa masharti, tumefanya vizuri. Tena nimependa sana sana. Na nimefurahia kwa ujio wako. Na sidhani kama kuna haja ya kukatalia. Labda tu nikwambie kila kitu kipo sawa. Na kuhusu mdogo wako hakuna shida. Kila kitu itaweka sawa, kuna zawadi nitakupa, nahisi pengine utampelekea.
Oh, zawadi.
Yeah.
Tafurahi sana kwa sababu pia naye nimshirikisha, pia naye kwa upande wake yupo tayari. Na yupo tayari kwa lolote yani. Kwa hiyo kuhusu ndugu yangu yule wala usijali bosi wangu.
Sawa.
Hatakuangusha maana tumezamiria. Yaani ukisikia tuliojitoa, tumejitoa.
Sawa.
Ndio.
Sawa vizuri. Kama unanihakikishia mdogo wako yupo sawa na mpo vizuri, umekaa mkaongea vizuri, haina shida, basi mimi huenda nataka nikupe zawadi umpelekee mdogo wako. Pengine utakapoenda kwenye mambo yake kama ulivyosema masomoni,
Ndio.
itamsaidia. Hiyo niseme kama ni moja ya kinga nayompa. Pia ile inaweza kumsaidia endapo ataomba kitu chochote kile kupitia kile kitu unachoenda kukupa ukampe mdogo wako. Ila tu nasisitiza tena, ila naomba awe makini na hiyo zawadi ninayompa. Ni zawadi katika chama changu, ambapo baada ya hapo atakuja tutamweka kama mshirika na yeye moja kwa moja. Hiyo ni kama zawadi itamlinda mahali. So naomba nikupe sasa hiyo zawadi uweze kumpelekea. Zawadi yenyewe ni pete. Pete hii ipo mahala ulipoiona imetoka, ndio mahala inapohifadhiwa. Kwa hiyo siku itamlinda, basi mambo yatakuwa sawa endako. Kwa hiyo naomba nikukabidhi. Naomba uinuke niweze kukukabidhi. Naomba nikukabidhi pete hii iweze kwenda kumpa mdogo wako. Itamsaidia chochote atakachokiomba na atafanikiwa. Shida yoyote itamsaidia. Umenisikia?
Asante sana kiongozi.
Nachokusihi, kamsihi mdogo wako aweze kuitunza na yenyewe itamtunza.
Ondoa shaka katika hilo kiongozi wangu.
Sawa. Nikutakie kila la heri.
Asante sana, asante.
Sawa.
Leo nilikuwa nimeenda kwa kina Niola.
Mhm.
Sasa ule muda natoka, nikakutana na mdogo wake mlangoni.
Ndio. Mhm.
Nilipokutana naye mwili wote ukanisisimka.
We.
Mimi nahisi yule mdogo wake anatumia sana mambo ya kishirikina.
Wewe.
Hata ule utajiri wake nahisi ameupata kupitia njia za kishirikina sana.
Jamani, mbona jambo la hatari sana.
Na ni jambo kubwa sana hilo, yaani tunaweza tukampoteza rafiki yetu siku sio nyingi.
Sasa natakiwa tufanye upesi maana jambo litakuwa kubwa sana.
Ndo inabidi sasa tutafute njia tuweze kumsaidia rafiki yetu.
Sasa tunafanyaje rafiki yangu? Eh?
Tutapata tu njia ya kufanya. Wewe nikafikiria afu tutakuja kujadili.
Inabidi tumsaidie sana rafiki yetu maana jambo ni kubwa sana.
Ndiyo, hapo inabidi tumsaidie tu.
Kwa hiyo rafiki yangu, mimi naomba niondoke.
Ah, rafiki yangu.
Niende nikafikirie huko nyumbani.
Poa.
Hivi lecha nile. Kile kipindi sasa hivi toka kimeshaisha muda wake.
Ah, sasa hivi tutakuwa tumeshaisha. Sasa mimi niko bizi zangu hapa.
Wewe na wewe shoga yako kwanza hata mwendani. Na achana na hivyo vitu maana sio vitu vyetu. Alafu kuna issue tuliongea, ile issue nilikwambia kwamba nitakuja kutafutia zawadi.
Yep.
Zawadi yenyewe ndio nishaipata, ila usije ukaniponza ndugu yangu. Nimeenda maana si unajua vitu vingine vinatakiwa viwe vya asili. Si ndio hivyo, maana huko chuoni unaweza ukaenda afu jam za wanafunzi. Yaani hichi kitu ninachotaka kukupatia ni labda tu niseme kweli ni pete.
Oh, wow.
Ila sio ya uchumba. Usije ukafikiri nimetafutia mchumba dadangu, no. Ni pete fulani tu hivi ya miujiza itakuwa nikusaidia kwa vitu vidogo vidogo utakavyohitaji shuleni, kukulinda dhidi ya watu wenye, unajua chuoni kuna mambo mengi.
So unataka kuniambia
Lakini pia kukupatia vitu vizuri unavyovihitaji, pesa kwa wakati.
are you serious?
Hamna tena masuala ya miamala, sijui nini kudhibitisha. Yaani ukiwa na pete hii muamala tosha. Yaani watu wajinga wajinga ambao huwaelewi utakuwa unafanyia mambo. Ila kitu cha kuzingatia, hii pete inahitaji kitu hichi. Kumwaga damu jambo la kawaida kwako. Usishtuke. Kwa hiyo ukisikia pale chuoni watu wamefariki nini, wewe chukulia tu jambo la kawaida. Si ndio hivyo?
Kafara tena ndugu yangu.
Ndio hivyo, ukitaka mambo mazuri. Wewe ushangae.
Embu subiri kwanza. Wewe hiyo pete umetoa wapi?
Jamani, ndio maana nikasema ni ndugu yangu, nimeamua kukupatia hii siri. Si ndio hivyo? Wewe hata uogope kwamba nimekuja tu mjini juzi juzi, cheki maisha yote haya mazuri.
Nashangaa lakini tena
Sasa ndio maana nimekupatia hii siri. Wewe ni msiri wangu, ndugu yangu, dada yangu. Kwa pete yenyewe ndio hii hapa. Ndio hii hapa ndugu yangu. Ndio kidole gani? Maana sitaki kidole cha uchumba. Sije kidole cha uchumba kija sikagonga. Maana nyie nao wanachoa mchelewe.
hapana bwana. Kwani mimi nataka uchumba sasa hivi ndugu yangu?
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia, pete hii ichunge, tena uilinde. Maana ukifanya yaani ukiyatindinganya tu kumbe kuna niponza.
Yaani mdogo wangu, kuhusu swala sijui la kuharibu sijui kwa nini, siwezi kukuangusha hata siku hii.
Wewe ongea tu, mimi ndo nishakwambia. Maana nilienda kuichukua pete ni mimi wala sio wewe.
Kama ndo ushasema pete inanipa pesa.
Sogea hapa hivi.
Shida nini kaka? Unatufahamu? Vipi kaka?
Sogea hapa hivi.
Kwani kuna shida gani?
Ili nabaki peke yangu, naongea tu na wafanyakazi.
Nitakumisi pia mdogo wangu.
Ila wewe nataka kupambane, si unajua msomi.
Najua.
Haya, ila hapa baby. Jumba lote hili nabaki peke yangu, naongea tu na wafanyakazi, ila ndio hivyo tu. Wewe ndio kapambane na elimu, msomi wetu.
Usijali mdogo wangu.
Alafu kitu kingine, hiyo issue hiyo pete.
Yeah.
Yaani sijui nikwambieje ili unielewe. Hebu naomba uitunze. Sawa?
Nakuelewa sana mdogo wangu. Unajua nafurahi sana kuona hii pete. Maana kuna vitu vingi pale chuo vinanisumbua. Kuna watu wananisumbua sasa. Na hii pete Mbona watakoma?
Je, usije ukasema kwamba sikukwambia.
Hapana, nakuelewa.
Mimi nimekupatia hiyo pete lakini kiukweli yani ila mimi nakuamini.
Ailini, nakuelewa mdogo wangu jamani. Tatizo unaongea sana.
Haya dada, poa mimi wangu. Wewe safari njema dada yangu. Mungu akutangulie.
Haya, poa mpenzi, nakupenda.
Nitakumiss kweli jamani.
Nakumiss pia mama.
Okay, poa mami.
Haya, poa. Bye salama.
Okay, bye.
Bye babe.
Okay, wasalimieko.
Haya, poa.
Nitakuja kutembelea.
Haya, usiache.
Wow, Aniola. Karibu.
Asante.
Habari za nyumbani? Siku nyingi sana.
Zinakuhusu nini?
Sidhani kama kujua nyumbani ni salama kuna tatizo.
Okay, salama.
Karibu.
Joshua, nisikilize. Ukitaka kuishi vizuri hapa chuoni, usinifuatilie Joshua, sawa? Naomba usifuatilie maisha yangu. Fanya yako nifanye yangu. Sijui kama unanielewa. Nonsense.
Hey. Mambo.
Poa Momo, vipi?
Shwari, naona unajisomea.
Yeah baby, si unajua? Karibu.
Asante. Shoga. Pete.
Dada.
Ngoja kwanza. Shoga yangu. Pete.
Vipi? Momo, unajua kuna vitu vya kutania, lakini sio pete yangu.
Sasa mimi rafiki yako. Ndugu yangu umeenda, umerudi, umepata na mchumba au pete gani?
Mbona? Momo, mbona unaongea sana? Yaani una nini kwani?
Subiri. Joshua, hebu subiria kwanza. Hello. Subiri nakupigia kama dakika 5 hivi. Haya. Ni hivi, Joshua kanifuata. Kaniambia, kamkuta Niola na ile pete, kamwambia kwamba pete ya nini?
Kumbe umeiona wengi eh?
Kamuuliza la nini? Niola kamfokea. Nasikia kamfokea. Sijui ana shida gani.
Niona kutakuwa na matatizo. Maana mimi rafiki yake kipenzi nikiongea naye hajagi kunifokea. Yaani alivyoenda, karudi, kaja tofauti sana.
Unajua nini?
Anafoka yule dada akawa mkali mpaka naogopa.
Sijui ni kwa nini lipete kwanza lina nini hivi. Utakuwa labda na shida.
Atakuwa na shida yule dada. Sio poa. Sio poa kabisa. Ulikuwa na issue.
Ila namalizia tu lakini.
Basi sawa, mimi nikuache. Unajua?
Sawa, ila tutaongea naye.
Umbe. Aya, poa baadaye.
Ah, sawa.
Bye.
Dada, naomba nipatie na ile nyingine.
Ready.
Niola.
Yes, mama.
Fresh vipi?
Oh, naona umechill.
Ya, nimetulia hapa.
Vipi, mbona peke yako?
Kawaida tu, kuna vitu nawaza hapa.
Unawaza nini?
Vya kawaida tu.
Okay. Mimi sio kilichonileta hicho. Freddy, unajua nice. Unajua kama nakupenda sana.
Unanipenda vipi Niola?
Nadhani nikisema nakupenda unaelewa.
I don't know what you mean.
Okay, fine. Nakupenda, yani nakupenda kimapenzi. Na wish sana uwe mpenzi wangu.
Unajua kabisa mimi yupo mwanamke hapa chuoni ninampenda. Sasa unakuja kuniletea habari za mapenzi Niola. Ndio kilichokuleta hapa chuoni?
Najua kama una mpenzi Fred, lakini nataka tu niwe hata kidumu chako, please.
Ha. You are not deserve to be my love, Niola. Eh?
Hivi Fred, what's wrong with you?
Ah.
Mbona sikuelewi?
Niola, wewe elewa, you are not deserve to be my love. Eh? Ulikuja hapa chuoni, hebu jali basi kilichokuleta. Yaani ni kwamba ninachokwambia mimi na mpenzi wangu na ninampenda na nipenda. Na ndiye mwanamke wa future wa malengo yangu, sio no, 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 don't touch me please.
It's okay. Fred.
Usinishike, niachie.
No.
Niola unanikosea. Kwani hapa chuoni kuna wanaume wangapi?
Fred bwana.
Kwa nini unaniganda mimi?
Najua lakini nakupenda, please.
Sasa mimi sikupendi. Sikupendi, sikutaki. Niola unanikosea.
Oh, Fred bwana.
Naona Kiswahili ni kigumu. Naomba niachie Niola.
Bwana bwana.
Niola niachie. This is last warnings. Usinifuatilie. Kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na mimi please.
No bwana. Mimi sitaki bwana.
Nadhani
Niseme ukweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina. Sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana.
Lema, nimekuita haya mazingira, kuna jambo nataka tuongee.
Abe, jambo gani ile?
Unajua wewe ni mwanamke mrembo ambaye mimi yani hapa chuoni sijai kuona mtu kama wewe. Nakupenda sana. Na ninaamini Mungu ipo siku atatufikisha mbali, tutatoka hapa na maisha yetu yatafika mbali, yani hivyo Lema. Nakupenda sana. Naamini siku moja tutakuwa na familia, tutaishi pamoja na maisha yetu yatafika mbali, au unasemaje?
Kweli, maana hata mimi pia nakupenda sana.
Nafurahi kusikia hivyo. Ila kitu kimoja naona hapa kuna wasanii wanaimbaimba, wanafanya mazoezi. Twende basi tuwaone, tuwape hai, maana muziki burudani ndo maisha.
Tenda kwenye mapenzi koyo, nimenyosha mikono, nikupa kila kitu bado kanifanya koyo. You can go ila kuspenzi kwako shomba po. Kila siku mimi nakosa usingizi, chakula kiliki, majirani anaona kaa chizi. Nipo single.
Ndugu zangu nyinyi ni mafundi. Yaani tumekaa muda mrefu pale tukiwasikiliza. Melodi zenu ziko vizuri. Maana hapa kwa macho haraka haraka naona mlisi wa Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, Rayvanny Chui.
Haujui?
I say kazeni sana.
Ah, oh.
Au mama unasemaje?
Kweli, na sisi pia mje mtufundishe.
Ah. Haya bwana, shukrani sana. Asanteni kwa yao.
Ah, Big Star, Vanny P. Komaeni sana ndugu zangu.
Asante sana.
Asanteni sana.
Tutachekiana mwanangu.
Asanteni sana.
Unyama mwingi, au sio?
Discussion baadaye, sawa?
Haya poa.
Ah, nipo single.
Nipo single.
Single tena na enjoy. But niko single, sio single chumba, single wa mapenzi.
Yeah.
Nipo single. Single tena na enjoy.
Ah, Aniola. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima sio.
Habari za mapumziko?
Salama.
Naona unajisomea somea hapo.
Kama unavyoniona.
Hivi Aniola, kuna shida gani katikati yetu sisi, mimi na wewe? Shida ambayo inafanya hata tusipatane kabisa. Maana naona tunakuwa kama maadui hivi.
Nikuulize wewe Joshua, una shida gani na mimi? Kwa sababu wewe ndo huwa unanifuatilia mimi. Mimi ushaniona nimekufuatilia hata siku moja?
Kukufuatiliaje yani? Mimi nakufuatilia.
Yaani unapenda sana kunichimba, kutaka kujua vitu kuhusu mimi. Kwa nini?
Hivi kwani kuna tatizo gani kubwa hasa? Maana mimi nilijua sisi hapa ni marafiki na ni ndugu pia, kwa sababu tupo hapa chuoni wote.
Joshua, sitaki unifuatilie. Yaani unajua unanichefua. Labda nikwambie tu nakuchukia. Na naomba utoke tu karibu yangu. Please, toka.
Acha niseme ukweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima.
Vipi huyu?
The reason is you, penzi umelikata na shina na shina. Sina ngendembwe tuli nimetuliza.
Wangu ni mbovu. Ndio hivyo mke wangu nimefukuzwa kazi.
Kwa mume wangu tutafanyaje sasa? Mimi nilikuwa na ushauri.
Sawa,
Unaonaje tukienda kwa Madamu Irene tukaombe msaada, anaweza akatusaidia.
Anatusaidia kweli, maana sasa hivi watu kusaidia tu sio virahisi.
Hapana, mimi namwamini atatusaidia, twende tukajaribu.
Sawa.
Mna bahati sana.
Sawa.
Kave mko kwa mganga.
Tunashukuru.
Okay.
Asante sana.
Tunashukuru sana bosi.
Ndiyo, sawa sawa. Sawa.
Lala mimi lala.
Si nilikwambia mume wangu lazima tu atatusaidia ile dada, hana kinyongo.
Kwa kweli huyo bosi yuko vizuri sana.
Umeona? Umekubali ushauri wangu sasa.
Yes, yani katuachia hela zote hizi. Si ndo maisha sasa.
Haya ndo maisha sasa mume wangu.
Zote hizi.
Leta hapa nizishike na mimi, so uishie tu kuzishika.
I see. Unaona sasa?
Aha.
Nataka tununue chakula tuweke ndani ili tusije kateseka tena siku nyingine.
Eh, mume wangu.
Sawa?
Sawa mume wangu, hamna shida.
Basi tuingie ndani.
Sawa mume wangu.
Tupo hapa, nipo pekee wasiwasi na
Asante.
sijui natumia kinywaji gani.
Hapana dada, mi niko sawa tu.
Okay, poa, karibu sana.
Asante. Sasa dada, mi nilikuwa na shida.
Niambie shida gani?
Sasa kuna siku nilikuwa kwenye mizunguko yangu mi na rafiki yangu Martha.
Ndio,
Sasa kwenye kupitapita tulikutana na muuni, yule muuni Zube kama unampata.
hilo jina sio geni sana kwa upande wangu. Okay, endelea, nakusikiliza.
Anaishi tu pale nyumba za chini chini.
Sasa tulivyokutana naye alitukaba. Mimi nilikuwa na pochi yangu akachukua, rafiki yangu yeye alifanikiwa akakimbia.
Oh, maskini, pole.
Akawa yani alifanikiwa kukimbia, lakini mimi akawa ameniacha pale.
Pole sana.
Sasa dada, mimi nilikuwa naomba tu msaada kidogo, unisaidie dada yangu, kama hutojali,
Okay, msaada gani ndugu wangu, nisaidie?
kama hutojali. Yaani we hapa mtaani we ni mtu mkubwa.
Okay, poa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitakusaidia mdogo wangu.
Yaani dada, nakuomba sana unisaidie, maana ameshazoea, yaani imeshakuwa kama vile mazoea yake sasa hapa mtaani.
Okay, poa, la usijali mdogo wangu, eti kitu kidogo kimeisha.
Nitashukuru sana dada,
Okay, poa. Nimekataa na kinywaji, ndo hivyo.
nitakuja siku nyingine.
Okay, poa.
Ah, dada, ngoja mi nifike nyumbani mara moja.
Okay, poa, karibu.
Asante.
Haya, poa.
Sasa dadangu, za siku vipi?
Nzuri.
Mnaendeleaje huku mjini?
Tuko poa tu kama unavyoona.
Ndio. Samahani aisee, sasa nimetoka kule toka nimemaliza mwaka jana shule.
Ndio.
Ni maisha yamezidi kuwa magumu kabisa, afu ukiangalia nilifaulu kwenda ndia advance, lakini wazazi hela wanajua.
Hebu tulia kwanza, acha masiala. Maisha magumu, umeng'aa, umependeza hivyo.
Sasa ni mavazi tu dada yangu, si unajua.
Mimi nikusaidie nini sasa ndugu yangu?
Sasa mimi nimekuja unisaidie hata kidogo, kama labda kutakuwa kuna pesa au basi hata uniweke nijishikize sikize siku mbili tatu, mimi niangalie angalie hata vikazi kazi humu mjini.
Nikusaidie nini? Yaani tu kwa kifupi tu, yaani tasipite pite njia nyingi sana, sina pesa. Chakula tu cha kukulisha sina. Yaani wewe unaofikiria mimi ninavyo vya kukusaidia kikweli, ndugu yangu sina. Utanisamehe tu kiukweli. Yaani sina msaada wowote kwako. Labda pale nasikia mtaa wa pili kuna anko yuko pale, unaweza ukaenda pia ukamtembelea na ukamsikiliza.
Sasa dada, mimi mtu wangu wa karibu nilijua ni wewe dada yangu.
Nafahamu, lakini sina, ndio maana nikakwambia ndugu yangu sina, mimi mwenyewe sina kila kitu. Jamani, msituni mtu kafanikiwa tu kidogo tayari. Hizo pesa mimi kweli nazitoa wapi eh?
Sasa basi labda ndale kwa siku leo basi na kesho, afu siku zingine hizo nitaangalia mwenyewe, najua nafanyaje.
Wewe umemaliza form 4 alafu unategemea kwenda form 5. Najua utakuwa unaelewa mzuri sana. Hata unaposema sina ni hana kweli, si ndio hivyo? Wewe ni ndugu yangu, alafu yaani na vitu vingi vimenichanganya kichwani, sipo kitu naweza kikapasuka.
Sasa dadangu, mimi nimejua kwamba labda nimekuja mjini na wewe dadangu huko, labda utaka tangulia, utakuja kunipokea vizuri na utanisaidia.
Mjini kuhusu swala la mjini, sija peke yangu, kuna ndugu wengi tuko mjini na wana maisha mazuri, unaweza pia ukaenda. Jamani, mtu asipate tu kidogo kwamba ni angalau apumzike, misaada misaada. Jamani, samahani kakaangu, kweli nakufahamu kama ndugu yangu, lakini kweli naomba uweze kunisamehe. Unaweza ukaenda, afu na mambo mengi kichwa nataka kunichanganya kiasi kichwa kupasuka.
Ah, dada,
Pia unaweza tu ukaenda, labda siku nyingine Mungu akinijalia nikapata pesa nitakusaidia.
sasa mpango wa karibu nilijua nikija huku ni wewe.
Unaweza ukaenda kakaangu, samahani.
Haya basi nisaidie kitu kimoja sasa, lakini labda basi hata nikae hata kwa siku mbili tatu sasa nijishikize, alafu nitajua mwenyewe nafanyaje.
Umesoma mpaka form 4 unategemea kwenda advance. Najua utakuwa unaelewa mtu akisema sina na samahani naondoka.
Ah, dada. Okay, sawa bwana, haina shida. Ah, ngoja mimi niende.
Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Sawa, salimie kwa.
Okay, sawa.
Nice. Wenzangu kusema na ndugu jamani, kidogo tu pesa zenyewe hivi jamani.
Hi baby.
Mambo poa.
Mambo. Mbona uko umekaa peke yako? Hata uniache.
Nimetulia tu, sijali. Niambie,
Shwari.
afadhali umekuja se.
Wewe tena. Niambie.
Nahitaji pesa.
We, yaani mtoto hujatulia jamani. Nimetoka huko nilikotoka, nimekuja hapa ili tuongee mpenzi wangu, naanza kuniomba maswala ya pesa tena jamani. Kweli.
Nahitaji pesa na mtu pekee wa kumwomba pa chuoni hela ni wewe. Hamna mtu mwingine anaweza kunisaidia hapa.
Chris jamani.
Mama,
Yaani pesa ndio imekufanya unakuwa kiasi hiko. Yaani umenywea, umepoa, sijui kitu gani. Changamka.
utanipatia pesa
Bei gani?
500,000?
500,000?
Ya baby, na shida 500,000.
Eh bana, mi sina 500,000. Yaani hapa kwenye akaunti yangu sina 500,000. Labda nikupe 200,000.
200,000?
200,000 tu ndo ninayo kwenye akaunti na sina cash. Na mi ndo ilikuwa ni hela yangu niliotumiwa. Itabidi tu nikupe 200,000. Changamka.
Sawa, hata 200,000 itanitosha.
Kweli umekubali?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Yaani bila wewe hapa sijui ningeishije kweli.
Kweli. Haya basi, mimi nilikuwa nimekuja kukuona mara moja.
Asante.
Haya, baadaye nitakuona lakini.
Ah, asante. Eh, nipo.
Haya, poa.
Asante.
Haya.
Pata 200,000 hapa.
Mambo baby, mzima?
Poa. Yeah.
Nimekumiss.
I miss you too.
Ndio, ambia umeniita vipi? Kuna shida gani?
Mwenzio mimi na shida.
Kuna shida gani baby? Sema mimi nakusikia hapa.
Nina shida na 200,000.
Kuna shida 200,000?
Mhm.
Unajua mimi kwako sichomoi. Kwa hiyo unachokisema chochote mimi nafanya.
Kweli. Aha.
Unajua navyokupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Kweli.
Lakini napenda univumilie kidogo.
Mm.
Hiyo hela sina sasa hivi hapa. Nipe tu siku mbili ama siku moja hivi tayari.
Mm.
Sikia basi, usiwe hivyo.
Bado mimi na shida nayo sasa hivi. Hayo siku moja si siku mbili yani.
Hapana, wewe vumilia tu siku hizi mbili. Mimi nitafanya harakati zangu, yani nakuletea.
Kweli.
Si unajua ninavyokupenda.
Mm.
Hii ni kweli kabisa. Nakupenda sana.
Haya. Haya poa.
Haya, basi. Bye.
Haya.
Nakupenda.
Haya poa.
Haya.
Mama, tuingie klasi. Haya poa.
Wa Chris.
Ah, naambia asante.
Inakuwaje kaka? Akita babu. Sasa mwanangu, unajua babu, kikulacho kiko nguoni mwako. Unaujua huo msemo?
Ah, unasikia? Mimi sisomei misemo hapa chuoni. Kwa kama unataka kuongea na mimi, yaani unaonekana kama una kitu unataka uniambie, lakini unataka kujizungushe. Sasa sikia, usijizungushe wala nini. Hebu wewe ongea unachotaka kuongea, maana mimi nakufahamu wewe.
Ni sawa, lakini kuna huyu demu wako huyu. Huyu demu wako mwanangu ana wanaume wangapi?
Usimwite demu, mwite mchumba wangu au shemeji yako eh.
Basi shemeji yangu. Okay, ana wanaume wangapi babu?
Umeanza kuzingua. Mwanaume wake ni mimi. Na mimi ndio kila kitu kwake. Sasa unapoanza kuniambia, unapoanza kuniuliza eti ana wanaume wangapi sijui nini. Hizo ngonjera mimi afu sizifagilii.
Sawa, unamwamini asilimia zote?
Sio kumwamini tu, nampenda. Ananipenda pia, au wewe huoni?
Sikia. In short iko hivi. Anakusaliti. Mimi nimeona kwa macho yangu mangapi? Macho yangu mangapi? Mawili. Akiwa na mshikaji.
Sikiliza, sawa. Yaani yule demu, sawa, huyo shemeji yako sasa nikwambie. Kwangu hawezi kuchomoa. Sawa. Ananikubali kinoma, na hawezi kuwa na mtu mwingine hapa chuoni zaidi yangu mimi.
Right, ungejua.
Ah, sikiliza, usiniletee stori zingine, usije ukanivuruga ubongo hapa. Sikia. Sitaki uniletee maneno kuhusu sijui unatoa unataka kutuchonganisha. Unaona na enjoy we. Kila anachotaka ananipa. Unataka kutuchonganisha. Sikia. Pigo za hivyo sizifagilie, afu kae mbali na mimi.
Iko hivi sasa, sio kwamba mimi nakuonea wivu mwanangu.
Nisikilize. Nisikilize. Hayo mambo mimi siyafagilii. Alafu wewe mtoto wa kiume au tukuvalishe sindiria nini? Wewe mtoto wa kiume niletea umbea tu, niletea umbea hapa. Alafu hapa chuoni umekuja kusoma. Jali kusoma mwanangu, acha kufuatilia maisha yangu.
Basi fresh mwanangu, wewe umenikataa. Haina noma kaka. Ungejua. Eti nampenda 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 nampenda.
Hey guys, habari zenu? Mmependeza lakini. Jamani, mimi nimewaita hapa. Nimewaita lakini pia nashukuru kwa kusikia wito wangu na kuja hapa. Nilikuwa na jambo moja tu hapa nilikuwa nazungumzia.
Kuhusu maisha hapa chuoni tunayoishi. Naomba swala moja. Hiki kitabu nadhani kila mtu anakifahamu. Hakuna asiyekifahamu. Nilikuwa na washauri na kuwaomba pia. Pamoja na masomo yote tunayosoma hapa, nje na masomo, yani baada ya masomo kuna maisha mengine baadaye. Mimi kama kiongozi wa wanafunzi au kaka wa chuo, nilikuwa nawaomba kabisa kabisa tushirikiane na kushikamana. Tumuombe Mungu. Masomo tuyafanye kwa pamoja, tushirikiane, kusiwe na tofauti yoyote ile kati yetu. Lakini cha kusikitisha, kuna mambo baadhi nimekuwa nikiyaona, yani kuna baadhi ya watu wanaenda tofauti na wenzao. Tunakuwa hatuko sawa sana. Vanipi, nakuomba mara moja. Huyu hapa Vanipi ni mwanachuo kama sisi, tuko naye hapa. Kati ya sisi sote hapa, namshukuru Mungu na namshukuru yeye pia, kwa sababu huwa anaelewa nini maana ya Mungu, anaelewa nini tunafanya hapa na ni jinsi gani tuweze kuishi hapa chuoni. Vanipi, unaweza kuambia wenzako chochote kile, hata kwa ufupi tu, ili wajaribu kukuelewa na kunielewa mimi pia.
Kiukweli mimi sina maneno mengi kwa sababu rais mwenyewe tayari amesha. Mimi cha kuwashauri tu kama alivyoongea yeye, fuate mfano wake, pia mnaweza mkafuata mfano wangu pia, sababu mimi nimezaliwa kwenye dini, nimekulia kwenye dini, mpaka hapa chuoni pia napenda kila mwanafunzi ninayekutana naye, kila rafiki yangu napenda sana kumshauri kuhusiana na dini, sababu dini inaongoza kila kitu, Biblia imebeba kila kitu. Ndio maana unaniona nipo hivi. Ndiyo. Asante. Naweza kuondoka.
Okay. Nadhani kila mmoja amemsikia. Huyu ni kijana ambaye amekuwa pamoja na mimi na kushirikiana na mimi kwa kila kitu ninachokifanya. Nilikuwa naomba kila mmoja wetu awe kama yeye au Vanipi awe mfano wa kuigwa kwa sababu ni muelewa.
Mambo gani haya sasa?
Hey, Vani.
Yaani mtu anaondoka tu hivi hivi afu sio ni kitu.
Vani, nisikilize. Vani, Vani.
Hizi ni dharau hizi. Hizi ni dharau. Mambo hizi ni dharau bwana.
Jamani, naomba
Joshua.
niambie kijana.
Sitaji hata salamu.
Vanipi, kwa nini hauhitaji salamu?
Kwa hichi kitendo alichokifanya Miolo mkifurahia?
Kitendo gani alichokifanya?
Umeshasahau. Mbele ya wanachuo hapo kwenye kikao alichokifanya umeshasahau Joshua.
Sidhani kama kuna kibaya alichokifanya chochote kile.
Huoni kama kuna kibaya, si ndio?
Utakuwa ni wasiwasi wako.
Wasiwasi wangu. Wanachuo wote wameshangaa leo useme mimi wasiwasi wangu.
Sikutegemea kama amekosea kiasi kikubwa.
Hukutegemea kabisa.
Mimi sijafurahia kwa hicho kitendo ambacho wewe umekifanya. Kakufanyia kitu ambacho ni kiufupi amekudhalilisha, alafu umechukulia poa. Nilitegemea kabisa kwamba utafanya maamuzi yoyote hapo mbele ya wanachuo ukachukulia poa. Kama huwezi kufanya chochote kile, ni heri ukaniachia mimi. Mimi nitajua nitakachokifanya, nitakachomfanya Miola.
Sikia Vani, naomba unisikilize.
Hapana.
Vani, unadhani utafanya kitu gani? Mimi si ndio rais hapa chuoni lakini.
Hata kama ni rahisi, huwezi umesema wewe ni rahisi, umedhalilishwa mbele ya wanachuo, umechukulia poa.
Ndio, mimi ni rais na hiyo ni kazi yangu. Ilitakiwa usubiri kwanza ujue ni nini ninachotaka kukifanya.
Ah, hilo swala hakuna kitu kama hicho. Kama huwezi niachie mimi, najua nitakachomfanya Miola. Miola ni mtoto mdogo sana kwangu. Miola ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni heri ukaniachia mimi, nitajua nitakachokifanya Joshua. Umenielewa?
Lakini kwa makini.
Umakini gani?
Kwa makini.
Wewe nielewe, lakini mimi nitajua nitakachokifanya. Wewe huwezi, najua. Wewe hamna hata haja ya kunisalimia. Wewe nenda.
Ndio.
Miola, niangalie. Kwa kitendo ulichokifanya hapo sijakifurahia. Usiniangalie hivyo. Kwa kitendo ulichokifanya hapo sijakipenda, na ninakuahidi nitakufanyia kitu ambacho hutosahau katika maisha yako yote. Wewe sio wa kumdhalilisha rais wa chuo hapo, alafu unafanya unatoka tu na kwa kujisikia wewe. Lazima nitakuonyeshea. Usinichukulie poa, wewe niangalie kama unijui na utanijua zaidi.
Acha niseme kweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shi.
Van P, umekuwa ni mtu wa kunifuatilia sana. Unapenda sana kuingilia mambo yangu. Sasa naiamuru hii pete. Kuanzia kesho mida kama hii, Van P uwe chizi. Na sio tu kuwa chizi, bali uwe chizi maisha yako yote.
Vi? Mwanangu, mbona upo kimya alafu tena yani hali nayo kuona nao yani sijakuzoea hivi. Oh, kulikoni mwanangu? Oh. Sasa kiongozi, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Mambo safi, karibu.
Najua bwana kuna kitu ambacho nimeshindwa kukielewa.
Kitu gani?
Nimekutana na Vanipia hapo juu. Yaani kama kicha, yani unajua hadi nimeshindwa kumuelewa. Alafu nikicheki jana tumefanya mazoezi yote ya kuimba imba, lakini yani leo hali ambayo nimemwona nayo si ya kawaida.
Amekuwa kichaa?
Ya, yani amevaa mabomu, yani makopokopo, yani mauchafu, yani yuko ovyo sana. Si ya kawaida.
Sawa. Tunaweza kwenda kumuona labda.
Kama vipi tuende, maana yani unajua bwana.
Ngoja nimalizie kazi kidogo hapa nakuja twende.
Ah, basi sawa, mimi ngoja nitangulie alafu utanipita tu hapo nje nimekaa.
Sawa sawa.
Haya sawa.
Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina, sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila baki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, penzi umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo miti, unache niungulie.
Shikamoo mama.
Mara baza huko.
Maisha ni njema lakini sio njema sana.
Kulikoni?
Da, kuna pesa inadaiwa bado ya assignment, ndio maana nimeamua nije nikuombe mama wangu. Nadaiwa kama shilingi 200,000 tena.
Joki, wiki mbili kweli?
Sasa mama, haijalishi kuwa hivi ni wiki ngapi wala wiki ngapi. Kikubwa ni ile imetumika imeisha. Mimi ninachohitaji ni pesa.
Ah, yaani sina hela.
Sasa mama, mimi nahisi nitafanya nini? Taishije kule maisha ya chuo?
Wiki mbili tu nimekutumia hela, sasa hivi tena unataka hela?
Ah, sasa mimi nitafanya wewe usiulize wiki mbili, hela bado nadaiwa, assignment inatakiwa.
Tafanyaje?
Kwa hiyo mama, unanipa pesa au unipi pesa?
Pesa mwanangu sina.
Sasa mama, nikwambie kitu kimoja. Usiponipa pesa, akia nani usije ukahesabu kama mimi bado ni mwanao. Mimi naondoka. Na sidhani kama utakuja kuniona, sitakanyaga tena hapo.
Joki mwanangu. Joki.
Mimi naenda.
Joki. Ah, Mungu wangu jamani. Sitaki maneno mengi, shika hela.
Sasa shule kila siku tuwapeleka hela shuleni kila siku.
Ndio, ameomba 200,000, basi nimemuongezea 200,000, mpelekee.
Yaani mama, mimi muda mwingine nakuwa nachoka kila siku kumpelekea hela.
Tembea kwa makini, uangalie asije akakuiba hizo. Kuliko ni makelele.
Samahani mama, nilikuwa naongeza kidogo na wewe. Sasa mama, mimi ni mwanao kweli?
Kwa nini?
Wewe unanichanganya mama. Hivi kwani kila siku ni joki tu, kila siku joki. Mama yangu. Mimi nimekukosea nini mama? Shule umekataa kunipeleka. Basi tumeuza kiwanja, basi mimi ningeningia hata kidogo, mimi nikafanya mambo yangu, lakini mama
We Ali wewe. Unakuja kunikoromea eti?
sijakukoromea wanakwambia.
Ukiwa unafika kwangu huo unapunguza sauti.
Lakini mama, muda mwingine mama mimi na haki kama mtoto.
We
Mamangu anikosea kweli, mamangu anikosea. Lazima muuza kiwanja, joki kula asomi, joki kule ni starehe tu mamangu. Hivi kwa nini mama lakini?
funga domo. Sitaki tukabishana wewe.
Hapana mama. Kipindi baba yupo tulikuwa tunaishi kwa amani kabisa humu ndani, lakini baba ameondoka. Wewe umekuwa na mwanao tu Joki. Usiniambie mimi kama sio mwanao mimi nijue. Labda wewe ndio uliniokota hospitali mama yangu. Haiwezekani kama mimi ningekuwa mwanao kweli usingekuwa unanifanyia hivi mama yangu.
Ali, unanipanda kichwani eti? Kwanza ile ile nilokupa umeifikisha?
Ah, mambo ya tena msinihusishe kabisa.
We Ali wewe. Ali! Nasema leo tunaona huko huko.
Oh nah, yeah. They call me Monster Writer, the voice of Zambini. Oh nah, yeah. Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina, sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila baki kucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, Umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo miti, unache niungulie, maumivu niatibie.
Baby. Mambo.
Poa.
Nzuri.
Mimi mzima.
Mbona umekaa kinyonge?
Unazingua.
Ya nini?
Wewe nilikwambia unipatie hela afu hata sikuelewi.
Yaani ndo ukiwa unakosa hela ndo unakuwa kama hivyo wewe. Basi sawa. Maana ukiona hela ndo una enjoy yani. Hizo. Kwa hiyo mpaka uzihesabu uniamini. Babe. Umefurahi?
Yes, nimefurahi.
Haujafurahi kama nilivyokuzoea hivyo kweli?
Nimefurahi. Nimefurahi sana. Ndio maana nakupenda.
Haya bana. Mimi naenda class, unajua na kipindi.
Utakwenda class? Mbona haraka?
Na kipindi saa 6. Na muda umeenda. Baadaye.
Unaondokaje hivyo?
Simama sasa jamani. Haya poa, baadaye.
Hapa.
Haya.
Oh,
Leta hela tu. Mimi nataka hela.
yeah.
Maisha bila hela nadhani utaishije hapa?
Call me Monster Writer, the voice of the many.
Mimi nataka hela tu.
Oh, na, yeah. Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa
Mambo.
Mambo sio poa.
Kwa nini?
Hivi mama, wewe ni mwanamke aina gani ambaye hauliziki na mwanaume mmoja?
Unaongea nini?
Hivi ni kwa nini unanifanyia hivi?
Nimekufanya nini?
Yaani mambo yangu ninaharibu vitu vyangu vingi kwa ajili yako.
Hebu malipo yapi?
Haya ndio malipo nakuja kunilipa mimi leo?
Kitu gani nilichokifanya? Niambie.
Hivi ni mwanamke aina gani? Wewe ni wa kunilipa huu ubaya?
Hebu nisikie.
Ah, niache kwanza.
Sasa nakuachaje?
Sitaki.
Umeniita ili nije nikusikilize. Mtu uniambie ni kitu gani nimekufanya. Unaanza kupiga tu makelele.
Nimegombana na wazazi wangu. Ah, unajua ulichokifanya? Ninasimuliwa tu na watu kwamba wewe unatoka sijui na nani, unatoka na nani, lakini leo nimejionea kwa macho yangu. Hivi ni mwanamke aina gani lakini?
Hebu sikiliza na wewe. Wewe si msomi, unakaa hapa chuo unaanza kupiga makelele na watu wanakuambia sijui ndio unaanza kuwasikiliza kweli?
Ah, sasa sikia. Sikia.
Utakuwa serious na maisha yako.
Sikia. Hiki ni nini? Hiki ni nini? Na huyu ni nani? Na mlikuwa mnafanya nini? Eh?
Kwani babe, kukaa na mtu ni vibaya.
Ah, sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe nyie ndio huwa mnasababisha mtu anafanya tukio ambalo ni la hatari mpaka jamii inamshangaa.
Lakini
Pia niache kwanza. Hapana. Mimi siwezi nikakusikiliza wewe kwa sasa hivi. Hamna chochote nilichobakiza kwako. Na kuanzia leo usinijue kabisa, na mapenzi yetu ndio yameishia hapo.
Lakini yani kitu kama hicho unashinda tu kunisikiliza, nisikilize lakini
Sitaki kabisa. Hapana, umenikosea sana, nimepoteza vitu vyangu, nimeharibu fedha zangu nyingi, muda wangu nimepoteza. Sitaki kabisa mimi. Sitaki.
nisikilize basi.
Tena niache.
Oh, nah. Yeah. They call me Monster Writer, the voice of the many. Oh, nah, yeah. Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa
Rema mpenzi wangu, mama yangu kipenzi.
Naomba mpenzi wangu.
Hivi kwanza umesha submit assignments?
Yes baby, nisha submit.
Maana naona tabia za kuchelewa kusubmit so poa. Ila kitu kimoja bana, mimi nataka nikwambie, katika maisha yetu hapa chuoni sikuwahi kutegemea kama nitapata mwanamke mrembo kama wewe. Yaani kila siku nazidi kukuona wewe ni mpya kwangu. Ila nikuombe kitu kimoja Rema, usije ukanisaliti. Moyo wangu utaumiza, ila naamini hautofanya hivyo. Right?
Yes baby.
Okay, fine. Ila ni kitu kimoja nataka kukwambia. Leo nataka nikutoe out. Uko tayari kwa hili?
Niko tayari. Kwako tena?
Nafurahi sana kipenzi. Kwa hiyo baada ya hapo naenda wapi?
Ah, nitaenda domo.
Fine, tutaonana. Mimi acha nikutakia maandalizi mema ukienda huko, lakini saa 12 tu leo mimi na wewe tunatoka. Jiandae kwa hili.
Sawa.
Okay, fine. Basi tuende nikusindikize, tusikae sana hapa.
Oh, nah. Yeah. They call me Monster Writer, the voice of the many. Oh, nah, yeah.
Of course najivunia sana kumpata mwanaume kama Fredi. Kiukweli ananipenda na kunijali pia. Yaani tunapopendana, I say, nahisi raha sana.
Unajua naonea wivu sana. Pale ulipata pale. Hongera sana. Najua paka wanatamania muda mwingine. Natamani hata ingekuwa kwangu. Kwa sababu yani Fred ni mstaarabu. Sijawahi kumuona na wanawake wengine hata akizoeazoeana nao kama vijana wengine unaoona hapa chuoni. Hongera mwaya, yani nafurahi sana kwa ajili yako.
Asante sana. Nampenda
Unapendana sana eh?
sana.
Hivi itakuwaje siku kuchichi wewe? Si utalia?
Hawezi.
Hawezi.
Tunavyopendana hawezi kunichiti.
Mpaka nawatamania mimi mwenyewe. Nasema angekuwa wa kwangu.
Hivi.
Nyie, hebu niulize. Kwani hamna vitu vya msingi vya kudiscuss? Yaani mnaongelea mapenzi tu? Mara Fredi, mara sijui nani. Hivi mpo serious kweli?
Kwani hapa tumekukera nini Miola?
Eti mmenikela mimi. Tupo chuo, tumekuja kusoma. Mnaongelea mambo ya mapenzi, mara sijui nampenda, sijui. Hivi nyie, mapenzi mmeyajulia ukubwani? Hamjawahi kupendwa?
Kwani mimi kupendana na Fred kuna kumkosa nini?
Makubwa.
Sikiliza. Sio kama sijui umenikosea sijui nini. Mimi nimeshauri tu kwamba hatuwezi kuongea vitu vingine mpaka muongelee mapenzi jamani.
He, shoga. Sijui ndo wivu. Hili nalo neno.
Oh, nah.
Kuwa makini wewe.
Yeah. They call me Monster Writer, the voice of the many. Oh, nah, yeah. Acha niseme kweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umekata.
Siwezi nikaendelea kuteseka kumuona ninayempenda akiwa na mtu mwingine wakati niko na pete. Alafu ni pete yenye uwezo mkubwa, inaweza kufanya chochote ninachokitaka. Yeah. Nitafanya jambo, tena jambo kubwa, chuo kizima kitasimama. Nitahakikisha ninamnyoosha mmoja baada ya mwingine. Alafu sasa huyu Fredi lazima atakuwa kwangu na nitafanya chochote ninachokitaka juu yake. Hawezi kunisumbua mimi, hawezi kunitesa kiasi hiki. Yeah, nitafanya kitu. Naiamini pete yangu. Hivi wewe unajikuta nani? Wewe kibinti unajikuta nani? Wewe unajikuta nani? Sinaongea na wewe. Nijibu. Umekuwa bubu leo? Wewe unajifanya kuongea ongea sana, una kimdomo mdomo sana hapa chuo. Wewe kila kitu unakijua wewe, leo huongei. Kwa nini? Leo nijibu tafadhali. Kabla sijakutia mabao, naomba unijibu. Ehe, unamtakia nini Fredi? Maana wewe na Fredi, yani kila anakoenda unamganda kaa ruba. Wewe nani? Yaani wewe ndio unafanya mimi nimkose Fredi? Wewe. Sasa nisikilize. Unanisikiliza?
Tena naomba unisikilize kwa makini we mtoto. Sawa eh? Kabla sijakuvuruga hii sura yako, kabla sijakufanya mbaya, tafadhali kaa mbali na Fred. Sijui kama unanielewa. Unanielewa shoga? Naomba ukae mbali na Fred. Hii ni last warning. Nikirudi tena kuongea na wewe my dear, umeumia. Okay? Nonsense.
Oh. Hai, tupo bana.
Asante.
Nakuona mwenyewe.
Unajisoma soma.
Niko najaribu kupitia pitia story hapa hivi, sinajua tena. Muda huu hivi nimepumzika, ndio nipo napitia pitia, niambie.
Kiukweli kitendo alichonifanyia Niola sitokaa nimsamehe kamwe.
Kwani mna ugomvi wewe na yeye?
Ndiyo, kuna kitu kanikela.
Lakini nikwambie kitu, haina haja ya kuchukia hata. Kama akakukera yeye, fanya tu kusamehe, mfuate, muongee, aishe ili muendelee na maisha kama zamani.
Hapana, siwezi kumsamehe. Kitendo alichonionyesha mimi ni zaidi kaonyesha kaanzisha vita na mimi. Sitokaa nimsamehe.
Sasa best yangu.
Oh, Miss Pink.
Yeah.
Kama vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kwa kiasi.
Ah, acha basi. Naona upo discussion.
Ndio hivyo. Nipo napitia pitia hapa, kuna kitu nipo napitia.
Ah, nakubali.
Sawa.
Umeniita?
Unajua nimekuitia nini Fred?
Hapana, sijui.
Rehema ametoka muda si mrefu hapa, nimezungumza naye. Ameniambia kuna kitu hakipo sawa kati yake yeye na Niola. Kwani kuna shida yoyote?
Miss Pinky, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa kitu ambacho Niola mkifanya, hata kama ungekuwa ni wewe usingependezwa na hiki kitu. Ndio maana Rehema kimemuuma, na sio Rehema tu, hata mimi.
Fredi, mambo ya ugomvi sio mazuri. Alafu mkizingatia nyinyi ni watu wazima. Mkizingatia Rehema na Niola wale hivi ni kama ndugu. Yaani ni dada na mdogo wake.
Najua ndiyo ni kama ndugu, lakini sasa ameamua ugomvi. Mimi upande wangu siwezi nikafumbia macho, siwezi nikanyamaza kwa hili.
Lakini mimi nawashauri, yaani myazungumze tu haya mambo, mbona yanaongeleka, ili mmalize tofauti zenu hizo.
Sio rahisi kama hivyo unavyowaza, ila hata mimi upande wangu na hapa Niola si rafiki yako, mfikishie habari. Fred amesema kwa hili hata unyamazia. Na huu ni ugomvi, na kama ni vita basi ache hiyo vita. Miss Pinky, naomba nikuache. Tutaonana wakati mwingine.
Yeah, they call me Monster Writer, the voice of the many.
Kazi ipo.
Ona, yeah.
Boss,
Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu.
yaani kiukweli naota ndoto za ajabu ajabu sana. Na wala hata sielewi kuna kipi kinaenda kunitokea. Maana mara naota nipo makaburini, mara kuna muda yaani naota nipo njia panda, yaani ndoto za ajabu ajabu zinanisumbua, mara nakabwa ndotoni. Yaani kiufupi ni mauzauza tu ambayo sasa hivi nayaona. Yaani nashindwa kuelewa kuna kipi ambacho kinaendelea. Nimeamua nije labda uniambie nini, maana wewe ndio kiongozi wangu.
Ndugu wangu Irene,
Ndio boss.
labda nikwambie kitu kimoja. Unachokiota sio ndoto. Unachokiota ni uhalisia wa kifo chako.
Ha, kifo changu?
Yes.
Kwa nini bosi?
Kumbuka before nilikwambia kitu ninachokupa au pete ninayokupa, naomba umpekee mdogo wako na msia aitunze, itamtunza. Endapo mdogo wako ataharibu, pia hata maisha yako yako hatarini. Sawa? Sasa basi, ili kusudi Kuweka mambo bayana na ili mambo pengine yaweze kuwa sawa, kwa sababu ulipo tayari kwa hatarini.
Utakuta bosi.
Pengine ikapelekea kupoteza uhai wako, pia hata kupoteza kila ulicho nacho.
Kwa nini mimi? Mbona nimetimiza kila Baba ni mdogo wangu.
Sasa basi, naomba unisikize kwa makini. Naomba unisikize kwa makini. Sina muda wa kuongea. Tunapozidi kuongea unazidi kuchelewesha mambo. Sasa basi, nakupa siku mbili. Siku ngapi?
Siku mbili.
Siku mbili. Naomba uende chuoni kwa mdogo wako ukamsihi aweze kuitunza ile pete vizuri kama nilivyowaambia mwanzo. Endapo ataitunza, itamtunza. Na akiharibu kule kila kitu, pia hata maisha yako yameharibika. Na hisi sina cha kuongea zaidi. Unaweza ukaenda.
Sawa bosi.
Naomba uende.
Jitahidi. Nitaitekeleza, nitakufanyia kazi.
Naomba uende basi.
Malkia mrembo wa chuo. Sasa sikia, sijaja hapa kwa mambo mengi sana. Nimekuja kwa jambo moja. Niola, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Lakini Fredi,
Nadhani umenielewa.
unajua kama siwezi kukaa mbali na wewe. Nakupenda.
Unanipenda nini Niola? Umeshindwa kumpenda mama yako unakuja kunipenda mimi?
Sasa habari za mama zimeingiaje hapa? Mimi nakupenda wewe Fredi na unajua.
Okay, fine Niola.
Fredi.
No, usinishike. Tumeelewana. No. Haina haja hata kusimama Niola. Please. Tusionane wabaya. Naomba ukae mbali na mimi. Tena kuanzia leo Niola, usikae ukanifuatilia na wala usinijue.
Haili ni vipi? Mbona umeniita huku?
Dadangu pole. Kwanza nimekuita huku vichakani hata hapo ndani na wewe, ila usijali.
Yeah.
Nimekuja kwa shida moja. Kwanza pete iko wapi?
Pete hii hapa niko nayo.
Yaani ndugu yangu, naomba pete uitunze. Tena naomba uitunze. Alafu nasikia hapa chuoni kuna kijana sijui ni mchungaji anafuatilia sana kuhusu hiyo pete.
Ndio.
Naomba iweke mbali na yeye, yaani ichunge sana. Maana ukiharibu tu utaniponza.
Sawa, mimi naitunza na nazingatia vile ulivyoniambia. Uliniambia kama kuna mtu yote ananisumbua, sijui nina shida yoyote nitumie hii pete. Na mimi ndo ninachokifanya, hakuna kingine tofauti na hapo.
Sawa, lakini mimi ndo nilichokuja kukuambia.
Wewe tena, shida nini?
Dai kanifuma. Yaani kanifuma hivyo na Chris. Huwezi amini.
Momo, kila siku nakwambiaga kuhusu hao mabwana zako na nani sijui huyo Brai na huyo nani sijui huyo nani mpumbavu mpumbavu huyo nani Chris sijui.
Bana usiseme mpumbavu, nampenda Chris na ndio maana nashindwa hata kuelezea.
Sasa kama unampenda Chris, huyo Brai wa nini?
Bali najua kitu anachonipa na ndio maana sitaki hata kumwacha. Na kaniacha katika wakati mgumu. Sema basi, unajua nini? Nimepita huko nimekutana na wanachuo. Wanakuzungumzia wewe na mmegombana na Rehema kisa Fred. Kweli?
Momo, unajua kila mara nakwambiaga usifuatilie mambo yasiyokuhusu. Hivi una nini?
Hapana, yaani unajua unanishangaza. Yaani wewe dada mzuri unaanza kumgombania Fred. Umekosa wanaume hapa chuo mpaka umgombanie Fred. Kweli?
Momo, nisikilize. Sawa eh? Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Ya kwako amekushinda, una kazi ya kufuatilia tu mambo ya watu.
Dada, samahani. Kweli ya kwangu amenishinda dada, kwa heri. Yaliyonileta ameniishia.
Oh, nah. Yeah. They call me Monster Writer, the voice of the many. Oh, nah, nah. Yeah. Acha niseme kweli wa mtima mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umelikata na shina na shina sina.
Aniola, tumsifu Yesu Kristo.
Hey, hivi wewe una shida gani? Hivi ni mara ngapi nakwambia usinifuatilie? Yaani umenikuta hapa and leo umenikuta nipo vibaya. Joshua, please. Kama hautaki ugomvi na mimi, toka.
Aniola, mimi sikusumbui. Sikusumbui kabisa.
Sasa kama haunisumbui hapa unafuata nini? Na unafanya nini? Please.
Nadhani nyuma ya yote yupo Mungu. Na Aniola, mara ngapi nikwambie ubadilike na kuacha mambo yako mabaya unayofanya hapa chuoni? Badilika uwe kama wengine Aniola. Wengine unawakosea, unawaumiza, unawaumiza mioyo yao. Mungu apendezwe.
Wewe. Narudia tena wewe. Kama unajipenda na unayapenda maisha yako, please toka.
Aniola,
Hey, sitaki kusikia chochote kutoka kwako, please. Leave me alone.
nataka leo nisikie neno lako moja tu la kukiri kuwa unaokoka na unamkubali Mungu.
Hey, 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 what are you talking about? Hey.
Aniola. Aniola, nadhani leo utakuwa mwisho wako wa mabaya yote unayofanya hapa.
Mti mabaya yote. Wewe kama nani?
Aniola, utashindwa kwa jina la Yesu. Mungu hakuna analolishindwa. Shetani hana nafasi kwa Mungu. Mungu naamini unaweza katika yote haya. Shetani hana nafasi kwako. Naomba uvunje nguvu mbaya zinazomzunguka huyu binti Mungu. Na kuomba na kukuamini, naamini utatenda. Hakuna unaloweza kushindwa chini ya jua. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu haya. Na kuomba na kukuamini. Asante. Asante Mungu kwa kila kitu. Naamini Mungu unaweza. Wewe ni Mungu na wewe ni kiongozi wa kila mtu.
Bosi, pokea wito.
Irene, sina maelezo mengi juu yako. Nimekuita hapa kukueleza kinachojiri kule. Mdogo wako kasharibu kila kitu.
Mbona nimefanya kama ulivyoniagiza, nishaongea naye tayari.
Kwani tayari no, nisikize, tayari ushachelewa.
Mambo yote yakawa sawa.
Mdogo wako kasharibu kila kitu. Sasa basi, sidhani kama kuna option nyingine ambayo ni zaidi ya inayokufaa zaidi ya kwenda kuzimu.
Mbona
Sasa basi,
hamna msaada mwingine unaweza kunipatia kama ndugu yako? Achana na swala ndugu yako.
nisikilize, nishakwambia hivi, hakuna option nyingine utakayoipata zaidi ya kwenda kuzimu. Nielewe, nisikize tena, nisikize kwa makini.
Mimi ni ndugu yako.
Nisikize kwa makini. Ni ndugu yangu sawa, lakini katika kazi sijawahi kuwa na ndugu katika kazi zangu. Na before unakumbuka ulikuja mwenyewe ukadai kuwa una shida na kazi, na kazi imekupa kazi imekushinda.
Basi, achana na mdogo wangu.
Sasa
Mimi nimetimiza masharti yote. Nimefanya vyote ulivyoniambia vyote. Nimepaka mama yangu amefariki. Kweli leo kosa la mdogo wangu nakuja kupata adhabu mimi kweli?
kumbuka nilikwambia endapo mdogo wako ataharibu kila kitu utakuwa umeharibu. Sasa hakuna option, unanisikia?
Nisaidie bosi, nisaidie ndugu yangu. Achana.
Sina nafasi nyingine juu yako.
Mimi najua una uwezo na nafasi kubwa, nisaidie kakaangu, nisaidie.
Unaweza, naomba uondoke. Nisikize, naomba unisikize, sina msaada mwingine. Kwani tayari ushaharibu.
Upo tayari kwa nusu?
Hakuna. Inuka, simama juu. Naomba uinuke, naomba unyanyuke, toka ofisini kwangu.
Ndugu yangu, nisaidie, mimi najua unaweza kunisaidia, nisaidie.
Inuka ofisini kwangu, toka, naomba uinuke. Inuka ofisini kwangu, naomba uondoke, toka.
Nisaidie.
Shika mkoba wako.
Dada pole, usijali, uko sawa. Au una shida kidogo tu sawa, wewe utakuwa sawa. Haya, ugua pole.
Aniola, vipi hali yako?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Mungu ni mwema. Naamini katika hiyo utakuwa sawa. Tulikuja kukuona
Asante.
mimi na ndugu yangu hapa. Tunamshukuru Mungu tumekukuta uko salama, unaendelea vizuri. Mungu ni mweza wa kila kitu. Sawa. Mimi ngoja nirudi, nilikuja kukuona tu.
Joshua.
Pole pole pole.
Joshua,
Naam.
naomba unisamehe kwa kila kitu. Nisamehe kwa yote nilokutendea. Najua mimi ni binadamu na yote yaliyokuwa yakitokea sikufanya kwa kupenda. Naomba unisamehe sana.
Aniola, pole sana. Hauna haja ya kujutia yote haya unayoyapitia. Huu ni wakati tu najua utapita. Mimi binafsi nimekusamehe. Sina kinyongo chochote na wewe kabisa. Kuwa na amani. Na kuomba ukae kwa utulivu, ukimuomba Mungu pia. Naamini muda sio mrefu utakuwa sawa kabisa. Nimekusamehe Aniola.
Asante Joshua.
Pole. Naomba nikuache. Nitarudi wakati mwingine.
Van P, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Najua nimekutenda vibaya sana. Lakini naomba unisamehe. Nisamehe kwa sababu sikujua ninachokifanya. Niliamini kila ninachokifanya kiko sawa. Sikujua kama nawaumiza watu wengine. Unapitia mateso kwa sababu yangu. Naomba unisamehe sana Van P. Asante.
Asante kwa kunisamehe. Joshua, asanteni sana kwa kuja.
Usijali, utakuwa sawa. Tuko pamoja na wewe na tunakuombea. Utakuwa sawa, usijali.
Asante. Asante Van P.
Shida nini? Shida nini rafiki yangu? Sasa niambie shida nini? Futa machozi niambie shida nini? Niambie.
Faraja,
Kwa nini uko hapa?
hata sielewi.
Uelewi?
Nimejikuta tu niko hospitali.
Pole.
Asante Faraja.
Pole shoga yangu. Alafu kuna taarifa nilikuwa nimezileta kwako. Sasa nimefika huko chuoni nikaambiwa upo huku.
Taarifa gani tena?
Kule mtaani mdogo wako haonekani. Silia lakini
Yaani mdogo wangu haonekani.
haonekani, alafu yaani pale kwenu wameuza kila kitu, alikuwa anadaiwa TRA. Usilie. Usilie shoga yangu. Pole. Pole. Pole.
Mungu wangu, nimemkosea nini Mungu mimi?
Hujamkosea chochote, ni majaribu tu. Pole.
Oh, Faraja, mimi niko hospitali naumwa, mdogo wangu haonekani, sijui.
Pole, ni majaribu tu, yataisha. Atapatikana tu. Yule ni mtu mzima lakini.
Faraja, tafadhali kaa. Tafadhali, hebu naomba uniambie vizuri.
Pole. Ndio hivyo tu, mdogo wako haonekani. Pale kwenu yani ni matatizo tu, lakini atapita. Usilie sasa, pole, bado unaumwa afu tena unalia.
Faraja, unajua mdogo wangu ni kila kitu kwangu.
Naelewa.
Sasa unavyoniambia haonekani, alafu nyumbani kila kitu kimeuzwa, mimi nitakuwa mgeni wa nani?
Atapatikana tu, yule ni mtu mzima.
Ona, yeah.
Wewe usiwaze sana, sawa?
They call me Buka Walter, the voice of the many.
Usilie sasa. Kwa mimi naondoka sasa.
Ona, yeah.
Ugua pole.
Asante Faraja.
Acha niseme ukweli wa mtima, mwingi wa ghadhabu, sina hekima. The reason is you, penzi umekata na shina na shina. Sina ngendembwe tuli nimetulizana, ila lawama lukuki zaongozana, kila pakikucha afadhali ya jana, afadhali ya jana. Maridhio kugandana nami no mushkeli no tafarani baby, penzi umelifanya mbio za vijiti, hapana wajenzi palipo mimi.